السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، ikiwa tunaendelea na semina yetu kwa kipindi cha pili, kipindi ambacho tunasoma ahadith, maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, wahyu. Jana tuliishia kuisoma hadithi inayohusiana na jambo la kumkirimu mgeni, na leo insha Allah tutaendelea na kitabu chetu hiki kwa maneno yake al-Allama ad-Doktor hafidhahu Allah Ta'ala aliposema: tawqiru al-ulamai was-salihin, tawqiru al-ulamai was-salihin, kuwaheshimu wanachuoni na watu wema. Al-Allama ameweka unwani hiyo hapo, tawqiru al-ulamai was-salihin, kuwaheshimu wanachuoni na watu wema. Kisha chini yake akaitaja hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, hadith al-Qudusi. Hadithi hii ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam anayepokea maneno haya kutoka kwa Mola wake. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna Allah ta'ala qala, hakika Allah aliyetukuka kasema. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna Allah qala, hakika Allah aliyetukuka kasema, man aada li waliyan, mwenye kumfanyia uadui kipenzi changu. Man aada li waliyan, yoyote atakayemfanyia uadui kipenzi changu, faqad adhantuhu bilharbi, kwa hakika nimemtangazia vita. Man aada li waliyan, yoyote mwenye kumfanyia uadui kipenzi changu, faqad adhantuhu bilharbi, kwa hakika nimemtangazia vita. Hii ni sehemu ya hadithi hii ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, lakini ukamilifu wa hadithi hii, Mtume alayhi salatu wassalam ayapokea maneno haya kutoka kwa Mola wake aliyetukuka kwa ukamilifu wake, Inasema hivi hadithi baada ya kauli yake, man ada li waliyan, mwenye kumfanyia uadui kipenzi changu, faqad adhantuhu bilharbi, kwa hakika nimemtangazia yeye huyo vita. Ukamilifu wa hadithi inasema, wama taqarraba ilayya abdi, na hajajikurubisha kwangu mja. Wama taqarraba ilayya abdi, na hajajikurubisha kwangu mja wangu, bishai'in ahabba ilayya, kwa kitu ambacho ninakipenda kinapendeza kwangu. Bishai'in ahabba ilayya, kwa kitu ambacho kinapendeza kwangu, mimma aftaradtuhu alayhi, kuliko yale mambo niliyomfaradhishia juu yake. Kwa maana mja wa Allah subhanahu wa ta'ala hajafanya amali yenye kumkurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amali ambayo yapendeza mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko zile amali, kuliko yale matendo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemfaradhishia mja huyo. Kisha hadithi ikaendelea, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, na hatuacha mja wangu kujikurubisha kwangu kwa mambo na kwa matendo ya sunna, hatta uhibbahu, mpaka nitampenda mja huyo. Wama yazalu abdi, na hatuacha kuwa mja wangu, yataqarrabu ilayya bin nawafil, anajikurubisha kwangu kwa matendo ya sunna, hatta uhibbahu, mpaka nitampenda mja huyo. Fa idha ahbabtuhu, nikishampenda mja huyo, fa idha ahbabtuhu, nikishampenda mja huyo, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih, ninakuwa sikio lake ambalo mja huyo usikilizia kwa sikio hilo. Na maana ya maneno haya ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akikupenda wewe, basi hayo masikio yako hayotosikiliza isipokuwa yale mambo yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akikupenda wewe, kwa maana mja wake kipenzi chake, basi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ndiyo masikio yako ambayo mja anasikilizia kupitia masikio hayo. Maana ya maneno haya ni kuwa wewe mja kupitia hayo masikio yako hutosikiliza isipokuwa mambo yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hutosikiliza miziki, mambo ya laghwi, mambo ya upuuzi, hautayafanya hayo kwa sababu wewe ni kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika hadithi inaendelea kusema, wa basarahu alladhi yubsiru bih, na mimi ninakuwa ndiyo jicho lake ambalo mja huyo anaonea kupitia jicho hilo. Kwa maana ile ile kuwa ukiwa kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi hutotizama kupitia macho yako ila yale mambo ya halali kwako. Hutotizama kwa macho yako isipokuwa yale mambo uliyoidhinishwa kisheria kuyatizama. Kisha hadithi yaendelea, wayadahu allati yabtishu biha, na mimi ninakuwa mkono wake ambao mja wangu anakamata kwa mkono huo. Ukishakuwa kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anakuwa ndiyo mkono wako.
ambao wewe mja unakamata kupitia mkono huo. Maana ile ile kuwa huo mkono wako hautokamata, hautofanya ila mambo ya halali, kwa sababu wewe ni kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rijlahu allati yamshi biha, kadhalika mimi ninakuwa ndiyo mguu wake. Allah anasema hivyo, na ninakuwa ndiyo mguu wake ambao mja hutembea kwa kutumia mguu huo. Maana ile ile kuwa huo mguu wako ukiwa wewe umechuma mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa wewe ni kipenzi wa Allah, basi huo mguu wako hauwezi kutoka mguu mosi mguu pili kuyaelekea maasi, bali mguu wako ukinyanyuka unanyanyuka na kuelekea katika kheri. Kisha hadithi yaendelea kwa kukamilisha, wala in sa'alani la u'tiyannahu, na ikiwa mja huyu ambaye ni kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, wala in sa'alani, na ikiwa ataniomba mja huyo, la u'tiyannahu, kwa hakika nitampa. Yani wewe ukishakuwa kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, uzuri ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala iko wazi katika hadithi hii. Wala in sa'alani la u'tiyannahu, na ikiwa kama ataniomba huyo mja wangu ambaye ndiye kipenzi changu, basi kwa hakika nitampa. Wala in ista'adhani la u'idhannahu, na ikiwa kama atataka hifadhi, atanitaka hifadhi mja wangu, basi kwa hakika nitamhifadhi. Huu ndio ukamilifu wa hadithi hii ambayo al-Allama ameitaja kwa muktasari hapo. Kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala iliyopokewa na Mtume alayhi salatu wassalam, man ada li waliyan, mwenye kumfanyia uadui kipenzi changu, faqad adhantuhu bilharbi, basi kwa hakika nimemtangazia yeye huyo vita. Sasa ogopa sana jambo la kuwafanyia uadui vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwafanyia uadui watu wema, kuwafanyia uadui waumini, vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Ogopa jambo hilo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatangaza katika hadithi hii, yoyote atakayemfanyia uadui kipenzi chake, basi kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amemtangazia vita yeye. Sasa wewe huwezi, huna uwezo wa kumudu vita na mapambano kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi. Wewe ni kiumbe dhaifu mara, huna uwezo huo. Hasa hasa vile ilivyo, ni ngumu sana kumjua ni yupi kipenzi wa Allah, kwa sababu inawezekana yuko kama wewe tu, kwa sababu walii wa Allah, kipenzi wa Allah, hana alama maalum, ile alama ambayo atambulika kwamba huyu ndiyo kipenzi wa Allah, kama vile kwa baadhi ya watu wa bid'a wanavyofanya, wakajitia kwamba na wenyewe pia ni vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Akavaa kama ni kanzu, basi kanzu imechokachoka we, kanzu hata kunyoosha haijanyooshwa, aambiwa huyo ni kipenzi wa Allah huyo, yani akiwa mchafu mchafu. Au mara nyingine akabeba tasbihi shingoni kwake, ile musabaha, ile tasbihi ile inaitwa ile, akabeba toka shingoni kwake akaivaa hiyo tasbihi, yaishia chini hapo kwenye kongo mbili, akawa aburuta, yaambiwa huyo ndiyo kipenzi wa Allah. La, mambo yaendi hivyo, mambo yaendi hivyo kama wanavyofanya masufi, bali kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, anasema man kana mu'minan taqiya kana lillahi waliya, yoyote yule ambaye ni muumini na ni mcha Mungu, basi yeye huyo anakuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kipenzi. Kwa hivyo uwalii wa kweli, ule upenzi wa kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wewe kuwa muumini wa kweli na kuwa mcha Mungu wa kweli. Unatosha, inatosha hiyo kuwa wewe ni kipenzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo huu ndio ukamilifu wa hadithi hiyo ambayo al-Allama hapo ameitaja kwa muktasari.
Hadithi nyingine ya pili iko chini ya unwan aliposema al-Allama ad-Doktor ihtiramu al-kabir, ihtiramu al-kabir, kumuheshimu mtu mzima. Mtu mzima katika Uislamu ana nafasi bwana, atakiwa aheshimiwe. Na huu ndio uzuri wa Uislamu, unampa kila mtu haki yake. Kwa hiyo mtu akishakuwa ni mtu mzima, hatuzungumzii wale watu wazima ovyo, kwa sababu kuna watu wazima wengine, watu wazima kweli, lakini mtu mzima ovyo, jitu zima ovyo. Hatuzungumzii hawa sisi. Twazungumzia mtu mzima mwenye heshima yake, anasimama katika kutekeleza zile amri za Allah na anaachana na makatazo ya Allah. Mtu mzima huyu ana nafasi yake kubwa kabisa katika Uislamu, atakiwa aheshimiwe. Ndio Sheikh akasema hapo katika unwan ihtiramu al-kabir, kumheshimu mtu mzima. Akaleta hadithi hapo. Hadithi hiyo ni hadithi iliyopokelewa na sahabiyun jalil Sahlu ibn Abi Hathma, ndiyo mpokezi wa hadithi hiyo, anaitwa Sahlu ibn Abi Hathma. Mtume sallallahu alayhi wasallama, inasimuliwa hadithi hiyo, kisa chake ni kirefu, ni pale ambapo watu wawili waliondoka wakaenda maeneo ya Khaybar huko katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Alafu walipofika kule wakaachana, mmoja akaenda njia hii, mwingine akashika njia hii. Mmoja akakuta mwenzie ashauliwa katika viunga vya Mayahudi huko Khaybar. Sasa wakaleta mashtaka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Yule mdogo sasa ndiyo akawa anazungumza wakati kuna wakubwa zake. Mtume alayhi salatu wassalam katika tukio hili, kama inavyoelezea hapo athar na hadithi inasema, takallama rajulun, alizungumza mtu mmoja, fi hadarati akhihi al-akbar minhu, akiwepo ndugu yake mkubwa kuliko yeye. Takallama rajulun, alizungumza mtu mmoja, yani kwa Mtume alayhi salatu wassalam, fi hadarati akhihi al-akbar minhu, akiwepo ndugu yake ambaye ni mkubwa kwake. Yani kulikuwa na mtu na ndugu yake. Walipofika kwa Mtume alayhi salatu wassalam katika kuelezea ile kadhia, akawa anazungumza mdogo mtu, hali ya kuwa kaka yake yupo, yule mtu mkubwa kuliko yeye yupo. Takallama rajulun, alizungumza mtu mmoja, fi hadharati akhihi al-akbar minhu, akiwepo ndugu yake mkubwa kuliko yeye. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, liyabda'il akbar, aanze kuzungumza huyu mkubwa huyu. Adab, hishma. Mtume alayhi salatu wassalam akamnyamazisha, akamsimamisha yule mdogo ambaye alikuwa anazungumza, akasema liyabda'il akbar, aanze kuzungumza huyu mkubwa. Na hiyo ndiyo adab katika mazungumzo. Sio wewe uko baina ya ndugu zako, wakubwa zako, lakini wewe ndio kimbelembele, wazungumza kweli kweli, hata uwaachii nafasi ndugu zako wale wakubwa waliokuzidi katika umri. Hiyo si adabu katika mazungumzo, na Uislamu unachunga adabu, na ndiyo mlango tuko nao huo, toka tumeuanza jana na mpaka leo tuendelea na mlango huu, zile haki na zile adabu. Mtume alayhi salatu wassalam akasema liyabda'il akbar, bas aanze kuzungumza huyu mkubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii Anatuongoza, anatuashiria ile adab katika mazungumzo, kuwa atakiwa azungumze katika mazungumzo yule mkubwa katika umri, yeye ndiyo atoe maelezo, ndiyo azungumze. Hii ni adabu katika mazungumzo. Kwa hivyo tutakiwa tujipambe na adabu hiyo. Kadhalika hadithi baada ya hiyo ambayo Sheikh ameweka mlango hapo, ameweka unwani isemayo ziyaratul marid, ziyaratu almarid, kumtembelea mgonjwa. Na hayo ni katika mambo bora katika Uislamu, kumzuru na kumtembelea mgonjwa ni katika zile adab zilizo bora kabisa katika Uislamu. Muallifu rahimahullahu ta'ala anasema ziyaratul marid, kumzuru mgonjwa, ay kumtembelea mgonjwa, kumfanyia ziara mgonjwa. Hadithi ambayo Sheikh ameitaja hapo ni hadithi ya Thauban maula Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. An Thawbana maula Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yapokewa hadithi hiyo kutoka kwa Thauban ambaye ni maula wa Mtume alayhi salatu wassalam. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man aada maridan, mwenye kumtembelea mgonjwa. Imetumika hapo lafdhi ya ada, sio ziara. Haijasema hapo manzara maridan, bali hadithi nasema man aada maridan, mwenye kumtembelea mgonjwa. Sasa imetumika lafdhi ya ada kama wanavyosema ahlul ilmi kuwa ada ni lafdhi lima yataqarrar au lima yaudu. Imeitwa ada kwa sababu ni ile lafdhi ya ile kitu kinachojirudia rudia, na ndiyo maana Idi imeitwa Idi katika Uislamu. Imeitwa Idi Idi kwa sababu Idi inajirudia rudia, yatokana na neno hili ada. Idi imeitwa Idi kwa sababu yajirudia rudia, kila mwaka kuna Idi. Hikma katika hilo ni kuwa wewe ukiwa umtembelea mgonjwa haitoshi mara moja tu basi ukasema mimi nilishaenda kwa mgonjwa wiki jana basi. Watakiwa ziara ya mgonjwa urudie rudie. Yani ukienda ile asubuhi, kama una wasaa pia mchana, kama una wasaa pia jioni, kwa sababu lafdhi iliyotumika hapo ni ada, ni jina au ni kitendo cha kile kitu kinachojirudia rudia. Kwa Mtume alayhi salatu wassalam anasema man aada maridan, yoyote mwenye kumzuru mgonjwa, mwenye kumtembelea mgonjwa, lam yazal fi khurfati aljannati, lam yazal fi khurfati aljannati, anaendelea kubakia katika yale matunda ya peponi, hata yarjia, mpaka arudi katika ziara yake hiyo ya kumtembelea mgonjwa. Man aada maridan, mwenye kumtembelea mgonjwa. Na tumesema ada kwa maana yake ile, watakiwa urudie rudie katika kumfanyia ziara mgonjwa. Lam yazal fi khurfati aljanna, anaendelea kubaki, kwa maana anabakia katika yale matunda ya peponi, hata yarjia, mpaka atakaporudi katika ziara yake hiyo. Yani kama umemtembelea mgonjwa hospitalini, basi wewe unaendelea kubakia katika yale yanayochumwa peponi, kwa maana yale matunda ya peponi, mpaka urudi kutoka katika ziara yako hiyo. Lam yazal, anaendelea kubaki, fi khurfati aljanna, katika yale matunda ya peponi, hatta yarjia, mpaka atakaporudi. Hii ni fadhila kubwa sana kwa mtu kumtembelea ai kumfanyia ziara mgonjwa. Lakini katika hizi ziara zetu, katika huku kuwatembelea wagonjwa wetu, yatakiwa tuzichunge zile adabu za Uislamu. Wanachuoni wanataja adabu katika jambo la kumtembelea na kumzuru mgonjwa. Adabu ya kwanza ambayo wanachuoni wanahitaji katika jambo hilo la kumtembelea mgonjwa, adabu ya kwanza wanasema irtibatu waqti ziyarati wa muddati almujalasa bihali almarid. Adabu ya kwanza, watakiwa wewe unayemtembelea mgonjwa ujilazimishe na ule wakati wa kumzuru au kumtembelea mgonjwa, jilazimishe hivyo. Yani kuwe na wakati, kama kuna wakati wa kutembelewa mgonjwa basi wewe jilazimishe hivyo, kwa sababu mara nyingine mgonjwa akawa amepumzika, wewe ukija sasa wamwamsha wakati amepumzika, haliwi jambo la sawa. Kwa hiyo wewe jilazimishe, ukiambiwa kuna wakati fulani na wakati fulani wa kumtembelea mgonjwa, basi wewe jilazimishe hivyo, kwa sababu ni adabu katika Uislamu hiyo. Wa muddati almujalasa bihali almarid, kadhalika ujilazimishe na ule muda wa kukaa na mgonjwa kwa kutokana na hali ya mgonjwa. Ukienda umefika kwa mgonjwa, basi pia uwe unachunga hata ule muda kwa kutokana na hali ya mgonjwa. Mgonjwa mwingine ukikaa naye inawezekana wamzungumzisha wamzungumzisha mpaka wamchosha, lakini leo kama umechukua muda mdogo, muda mfupi, ukamsalimia mgonjwa, ukamjulia hali mgonjwa, ukaondoka, hilo lina kheri na ni adabu katika Uislamu. Adabu ya pili, ahlul ilmi wanasema an yukhaffifa aljulusa wa yuqallila as-su'al. Adabu ya pili ya kutembelea mgonjwa ni wewe ukhafifishe ule muda wa kukaa kwa mgonjwa, ufanye ule muda wa kukaa kwa mgonjwa ni muda hafifu, muda mdogo. Khafifisha ule muda wa kukaa naye mgonjwa. Wa yuqallila as-su'al, kadhalika na hayo maswali yako ya kumuuliza mgonjwa uyafanye kuwa kidogo, yafanye machache yale maswali ya kumuuliza mgonjwa, sio umuuliza wewe mpaka mgonjwa achoka sasa. Kuna watu bwana makharati kweli kweli, akifika sehemu hizo ndio kwanza anaropoka, anaongea, hajui kwamba anamchosha mgonjwa, hajui. Kwa hivyo hayo ni mambo hayatakiwi katika adabu ya Uislamu. Miongoni mwa adabu za Uislamu katika kumtembelea mgonjwa, yatakiwa wewe unayemtembelea mgonjwa ufanye ule muda wa kumtembelea mgonjwa, ule muda uko naye mgonjwa ufanye kuwa ni hafifu, ni muda mdogo. Kadhalika yale maswali usikithirishe, usiyafanye kuwa maswali mengi. Muulize hali yako, waendeleaje, muombee dua. Hiyo ni adab katika Uislamu. Kadhalika adabu nyingine ambayo ahlul ilmi wanaitaja katika adabu za kutembelea mgonjwa, an yukhlisa dua. Kwa wewe unayemtembelea mgonjwa, basi uitakase dua, umuombee dua hali ya kuwa dua hiyo imetoka ndani ya moyo wako. Adabu nyingine wanachuoni wanaitaja an yukhlisa dua, Ni wewe kufanya ikhlas ya yale maombi unayemwombea mgonjwa huyo. An yukhlisa dua, ufanye ikhlas ya maombi, yani hayo maombi yako, hiyo dua yako iwe inatoka moyoni. Adab katika Uislamu hiyo. Kadhalika adabu nyingine, wanachuoni wanasema an yuwassia lilmaridhi al-amal, umuongezee mgonjwa matarajio ya kupona. Yani wewe ukifika pale, hata kama umemkuta hali yake siyo ya hivyo, basi angalau umpe matarajio. Masha Allah, naona uko vizuri bwana, uendelea vizuri, masha Allah. Maneno namna hii. Yani wewe watakiwa uzungumze maneno ya kumpa matarajio mgonjwa, si kama wanavyofanya baadhi ya watu. Kuna baadhi ya watu wamtembelea mgonjwa na mtu aumwa kweli, vile akimuona tu basi yeye aanza kutoa machozi. Sasa wewe waanza kulia, mgonjwa anajisikiaje? Kuna baadhi ya watu wako hivyo, kaza. Takiwa ukimtembelea mgonjwa unakaza. Sasa ukianza wewe kulia, ina maana mgonjwa unampa sura fulani, picha fulani hivi. Au watu wengine wale ambao tuwasema ni makharati wale, wazungumzaji mno wale, maneno mengi. Anafika kwa mgonjwa, anamuona mgonjwa hali yake alionayo, aanza yeye kuzungumza, hata mama yangu mdogo alikufa na homa hii hii, mama yangu mdogo alikufa na maradhi haya haya. Sasa wewe umefika kwa mgonjwa na mtu anaumwa, wamwambia mama yako mdogo alikufa na maradhi haya, wafikirie wewe mgonjwa unajisikiaje? Kuna baadhi ya watu wako hivyo, maneno mengi. Sasa hizi sio adabu katika kumtembelea mgonjwa. Watu watakiwa watakhallaq na adabu islamia katika ziyaratul marid, katika kumzuru mgonjwa. Kadhalika adabu nyingine ambayo nitasimamia hapo, niendelee na mambo mengine. Sheikh anasema wa ay yahuddahu ala sabri wa adami aljazai. Kadhalika umuhimize mgonjwa, adabu nyingine hiyo, watakiwa umuhimize yule mgonjwa kusubiri na aache kupaparika. Yani umuhusie subra, umuhimize mgonjwa jambo la subra, kwa sababu kwa hali alionayo, hata kama asiposubiri atafanyaje? Jalia mtu anaumwa na hataki kusubiri sasa kutokana na mitihani alionayo, anafanyaje sasa? Kwa hivyo wewe unatakiwa kumtembelea mgonjwa katika adabu. Miongoni mwa adabu za Kiislamu ni wewe umsisitize yule mgonjwa, umuhusie subra na asiwe na papara, atulizane, kwa sababu watu wengi katika wakati wa mitihani wanakuwa na papara sana, na mara nyingine wakadondokea katika ushirikina. Watu wengi wanakuwa hivyo. Kwa hivyo wewe unatakiwa ukimtembelea mgonjwa umuhusie jambo la subra. Nadhani kiishia hapo katika habari hii ya kumfanyia ziara mgonjwa sio mbaya.